Gala.
Oh, yeah.
By the time the rat reaches the floor,
Wakati panya amefikia kwenye ghala,
the cat is there to take hold.
Aha. Paka ameotea.
So we have demonic cats in our lives.
Ako pale mnyakue. Aha. Tuna mapepo paka
Mapepo paka in our lives.
katika maisha yetu.
So today we are dealing with those demonic cats.
Leo hii haya mapepo paka,
You know the role of a cat is to cause pain on a rat.
unajua kazi ya paka Aha. Kazi ya paka ni kusababisha uchungu ama mateso kwa, yaani kazi ya paka kusababisha uchungu kwa panya.
Hey. So you find you work so hard. You work so hard.
Aha. Unajikuta wafanya sana, unaomba sana, wala unafanya kazi sana.
You are praying so hard. You are working so hard. You can even pray for 5 hours here.
Waweza omba masaa 5
But you don't see any profit.
na huoni faida ya maombi yako.
It is because there is a wicked man somewhere.
Aha. Kuna mtu mwovu mahali
And he has made a covenant.
Amefanya maagano,
And he's saying you must suffer.
Anasema lazima uteseke.
Your marriage must suffer.
Yeah.
Your marriage must suffer.
Ndoa yako lazima iteseke.
Your business must suffer.
Biashara yako lazima iteseke.
The church must close down.
Ati kanisa lazima ifungwe.
Those words those people spoke,
Hayo maneno yaliyonenwa na hao watu,
it doesn't matter where they were standing.
haijalishi walikuwa wamesimama wapi.
One thing we know, the Bible says pain will not arise again.
Kile kimoja twajua, Biblia inasema uchungu hautainuka mara ya pili.
Pain will not arise again.
Uchungu hautainuka tena.
The pain will not arise again.
Uchungu hautainuka tena.
Pain will not arise again.
Uchungu hautainuka tena.
I say pain will not arise again.
Uchungu hautainuka tena.
We are not going to lose our money again.
Hatutapoteza pesa.
We are not going to lose our money again.
Hatutapoteza
We are not going to lose any member again.
Hatutapoteza yeyote.
We are not going to lose church members again.
Hatutapoteza mmoja kanisa.
We are not going to struggle again.
Hatutang'ang'ana tena.
There is nobody who will enjoy our profits. Nobody who will enjoy our profits. We must see our profit. Hakuna mtu atasherehekea, hakuna mtu atasherehekea faida zetu.
Lazima tuone faida. Aha, ndio hiyo, umesikia? Hakuna atakayesherekea faida zetu. Faida zetu ni zetu.
But it depends on your power to speak. Hallelujah.
Yes.
It depends on your power to speak.
Inategemea nguvu za maneno yetu.
Hallelujah. We are looking at the second.
Hey.